Isaka kidogo, wakati Isaka anajijua ameanza kuwa kijana mwenye nguvu kidogo, na amekaa naye na ni mtoto wa pekee kabisa, jinsi ambavyo Ojwang alikuwa mtoto wa kipekee katika familia.
Mm.
So Mungu akamtokezea na akamwambia, nataka unitolee mtoto sadaka. Una imagine mtoto wa pekee. So nazungumza hivi kwamba kama wewe ni mzazi unanisikiza hapa na uko na mtoto first born, na unaona mtoto ana nyota kubwa, unaona huyo mtoto kabisa mambo anayofanya si mambo ya kawaida, ni vizuri huyo mtoto ajengewe madhabahu, ajengewe madhabahu ya kumpigania, na yale madhabahu yatafanya maisha yake yawe imara.
Mm. Mm. Mm.
Yale madhabahu yataprotect maisha yake. Hata yule mtoto afanye mambo aina gani, atakuwa na spiritual protection. Na mtu ambaye ako na spiritual protection, hakuna mtu anaweza kumnyoshea kidole. So tunaona kwamba Albert amekufa tu hivyo, kifo ambacho ni cha premature death. Maadui wa destiny yake wamechukua maisha yake, wamezima destiny yake, kwa sababu jambo la kwanza halikuwepo ni spiritual protection katika maisha yake.
Hello, a very warm welcome wherever you're watching us from. This is yet another episode, and I'm with a man of God, an apostle, who is called Apostle Israel Yohanna, who is going to talk about Albert Ojwang's death in a spiritual way. Karibu mchungaji.
Asante sana. Naitwa Apostle Israel Yohanna. Mimi ndio founder wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Labda unatazama mara ya kwanza, siko mgeni kwenye channel, nimekuwa kwa channel nyingi sana, pamoja hata kwenye runinga, na nikifundisha habari watu mambo ya kiroho sana sana. Mimi ni mwalimu wa mambo na mshauri wa mambo ya kiroho. Na hivi punde tumefungua huduma yetu kwenye slums kule, na huko ndio niko kwa sasa. Na unajua kwenye slums, unapoenda kwenye slums mahali pale, hauendi kuambia watu kwanza Yesu anawapenda, unaenda na upendo. Kwa hivyo unapoenda mahali pale, naenda na upendo kwa wale watu wako na shida, kwanza naenda na nguo, naenda na unga. Basi kisha hawa watu wanapoona ule upendo, kuwahubiria habari ya Yesu, wanakubali, wanasema hakika Yesu ni mzuri.
Mm-hmm.
Bwana sana.
Ni kweli, amen.
Unajua kwamba mtu hawezi sema Yesu ni mzuri na hujaona wema wa Yesu.
Mm.
Jambo la kwanza, onyesha watu matendo ya Yesu, onyesha watu upendo wa Yesu.
Mm.
Kisha baada ya hapo ambia watu Yesu ni mzuri.
Mm.
Yo, sao karibu sana. Hivi punde tumekuwa na kijana ambaye anaitwa Ojwang.
Mm.
Na Ojwang tunaona kwamba kifo chake kimehuzunisha watu wengi sana, maana amekufa akiwa kijana mdogo na amekufa ile inaitwanga premature death. Na tunapoongelea mambo ya premature death, kiroho, Mungu hapendezwi na premature death. Mapenzi ya Mungu ni watu waishi, waone wajukuu na vitukuu.
Mm.
Kwa hivyo inapofikia kwamba mtu huyu amekufa premature death, ni jambo ambalo halimfurahishi Mungu na halimpendezi Mungu kamwe. So tunapotazama kwa katika mtazamo mwingine, tunaona kwamba huyu Albert Ojwang, yeye ndiye aliyekuwa kijana wa kwanza na kijana wa pekee, na licha ya kuwa kijana wa kwanza first born, ni mtu ambaye alikuwa na nyota kubwa sana ya maisha.
Mm.
Na napozungumzia habari ya kwanza, nitakuja kwa habari ya first born kwanza, lakini nazungumzia kwa watu ambao wako na nyota kubwa ya maisha. Mtu aliye na nyota kubwa ya maisha ni mtu ambaye huwa ana maadui wengi sana.
Mm-hmm.
Maana kuna wale ambao wanaitwa destiny killers, au lazima wakuinde kwa sababu ya nyota yako. Tunapokuta kwamba katika Biblia kuna mtu anaitwa Herode. Herode aliposikia Yesu amezaliwa, alitafuta kumuua. Na alitafuta kumuua kwa nini? Kwa sababu ameona nyota yake. So mtu aliye na destiny kubwa ni mtu ambaye huwa na maadui ambao wanaitwa destiny killers. Na destiny killers wanakuja kwa sababu ya kile ambacho kiko ulicho nacho. Na ndio unakuta watu wengi tu anapoanza kuinuka hivi, kunatokeanga tu jambo, aidha ni magonjwa, yanammaliza yule mtu, aidha ni ajali inammaliza yule mtu, wengine hata wanarogwa wanakufa, na wengine tu unakuta kwamba tu kuna kutokea tu kifo tu cha aina fulani kwamba huyu mtu anaisha kwa sababu destiny. Kuna watu ambao wanawinda destiny yake. So tunauliza tutafanyaje kujilinda na hao wanaitwa destiny killers? Hiyo ndio swali ambao sasa nafaa watu wajiulize, tutafanyaje tujilinde na destiny killers? Kwa sababu unapoangalia huyu nani Ojwang, hata kama ameuawa, wale ambao wamemuua ni wale ambao wanaitwa destiny killers, kwa sababu wamemuua asitimize ndoto yake. Wamemuua kwamba ili ndoto yake isitimie. So tunauliza hivi, tutafanyaje kwamba tuweze kujilinda na destiny killers? Jambo la kwanza lazima tuwe na ile inaitwa nini, spiritual protection. Na kuna watu wengi wajui spiritual protection ni nini. Lakini lazima uwe na spiritual protection. Mtu ambaye yuko na spiritual protection ni vigumu sana kumuua, kwa sababu jambo la kwanza unakuta kwamba unakuwa na fear ya kuenda kuua ule mtu. Na lazima sasa hata ukijaribu kumuua utaona kwamba hata wewe mkimuua maisha yako huenda ikawa hayataenda vizuri. For example, tunakuta kama kuna watu wanaweza ongea anything kuhusu serikali. Kuna watu wanaweza kukosoa serikali, hata waite Ruto majina, wafanye nini, waseme hata nyinyi ni wezi, nyinyi ni watu gani, lakini they are untouchable. Kwa sababu ya nini? Wako na protection ya kiroho. Acha nianzie jambo la kwanza, kama jambo nianzie kama mtumishi wa Mungu Bishop Lai.
Mm.
Bishop Lai, jambo la kwanza, kwa sababu ya kujua authority ile ako naye ndani yake, yeye hata akirebuke, atarebuke akijua ako na authority na ako na spiritual protection.
Mm.
So wakati Bishop Lai alirebuke, watu wakasema huyo bishop sasa ameingia kwenye hatari. Watumishi wa Mungu wale ambao wameitwa na Mungu wameitwa kurebuke, hawajaitwa kuficha dhambi. Na unakuta wengi wale wanaficha dhambi hawana spiritual authority, hawana spiritual protection.
Mm.
Kwa sababu Mungu anapokupatia ule ujumbe lazima utoe. Na unapotoa unautoa kwa sababu mwenyewe amekuhakikishia spiritual protection. Nothing will happen to you. Mtu kama Elisha. Elisha pia alikuwa na spiritual protection. Mtu kama Samuel. Samuel aliogopewa mpaka na wafalme. Maana Samuel alienda alikuwa anakemea mpaka wafalme, anawaambia hapa mmefanya makosa, hapa mnafanya hivi, na walikuwa na tii kwa sababu alikuwa na spiritual protection. So napa angalia hapa nchini pia kuna watu wako na spiritual protection na wako na pia na authority. Na Mungu anapokupa spiritual protection, jambo la kwanza anakupatia pia spiritual authority. Authority, mamlaka yale ya kiroho, mamlaka yale ya kucommand. So hapa nakuta kuna wachungaji kadha wa kadha, mabishop. Kuna bishop kama yule ambao watu wanaitanga commander bishop, naitanga bishop nani?
Ng'ang'a.
Bishop Ng'ang'a. Unajua kuna watu ambao wanampenda, kuna wale ambao hawampendi, lakini wewe chaguo ni lako. Lakini mimi nasema kwamba nazungumzia kuhusu spiritual protection.
Mm.
So mtu kama Ng'ang'a pia yuko na spiritual protection. Ndio sababu anaweza rebuke, anaweza kosoa serikali, anaweza ita watu majina, lakini hakuna mtu anaweza dare aende afanye nini?
Mm.
Amunyoshee kidole. Uliza juzi huyu kijana anaitwa nani? Mosiria.
Mm.
Mosiria juzi si alijaribu, alidea sana kunini Apostle Ng'ang'a, lakini ilibidi anyenyekee.
Mm.
Kwa sababu baada ya kusikia ile authority Ng'ang'a alikuwa nayo ya kuongea, ilibidi Mosiria afanye nini? Anyenyekee. Kwa hivyo kuna watu wako na spiritual authority, na baada ya kuwa na spiritual authority wako pia na ile spiritual protection, kwamba ndio halindwi na serikali, lakini Mungu amemlinda na pia amemlekea malaika wa kumlinda.
Mm.
So ndio watu wanauliza namna gani hii spiritual au nini protection inapatikana namna gani? Now Napoangalia katika Biblia kuna hao watu walikuwa wanaitwa wazaliwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Wazaliwa wa kwanza, na anapojua kwamba wazaliwa wa kwanza pia huwa wanawindwa. Mzaliwa wa kwanza alipokuwa anazaliwa kitambo, walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa madhabahuni.
Mm.
Na kunachukuliwa dhabihu inapelekwa wapi? Kwenye madhabahu.
Mm.
Unajua kuna watu hawaelewi jambo la kwanza. Wengine wanaulizanga dhabihu ni nini? Sacrifice ni nini? Nataka nifundishe leo kuhusu mambo yanaitwa sacrifice na kitu inaitwa thanksgiving, sadaka ya nini? Ya upendo.
Mm.
Kwa sababu sacrifice ni kile kitu ambacho sasa wewe unakitoa kwa uchungu. Unasikia? Ni kile kitu ambacho unakutaka sasa, yani ni kama unajinyima, unapeana kwa Mungu. Inamaanisha kwamba sasa wewe hautajipenda sana. Utampenda Mungu, unapenda Mungu kuliko vitu vyote, ama unaweka Mungu kuliko vitu vyote. Unaweza chukua kile kitu chako ambacho ni kizuri, unasema hiki wacha nikipeleke nipeane kwa Mungu.
Mm.
Hiyo ndio inaitwa sacrifice.
Mhm.
Kwa sababu umempenda Mungu sana. So unakuta kuna huyu mtoto alikuwa anaitwa ni Isaka.
Mm.
Isaka alipozaliwa, unakuta kwamba Abrahamu amekaa miaka na miaka akitafuta mtoto, amemkosa. Kisha Mungu anampa Isaka. Baada ya kumpa Isaka, basi akakaa naye Isaka kidogo. Wakati Isaka anajijua ameanza kuwa kijana mwenye nguvu kidogo, na amekaa naye na ni mtoto wa pekee kabisa, jinsi ambavyo Ojwang alikuwa mtoto wa kipekee katika familia.
Mm. Mm.
So Mungu akamtokezea na akamwambia, nataka unitolee mtoto sadaka. Una imagine mtoto wa pekee na Mungu, Mtoto wa pekee kabisa, hauna mwingine, na Mungu anakuambia huyu mtoto namuhitaji.
It is not easy. It is not easy. Mm. Mm.
So ilikuwa ni kati yake na Mungu. So na hili jambo hili hangeweza kushare na mke wake, maana yeye ndiye amesikia sauti ya Mungu. So vile Mungu alisikia na akatafakari, akaa chini, akasema hiki kitu nimekitafuta, huyu mtoto nimemtafuta kwa muda mrefu, na sasa Mungu anamhitaji, na kwa sababu ni Mungu alinipatia, wacha nimfanye nini?
Mm.
Nimtoe kama sadaka. So ilikuwa ni uchungu, lakini akaenda kumtoa kama sadaka. Na alipoenda kumtoa kama sadaka, hiyo sadaka yake iliguza Mungu. Na wakati anajaribu kuinua sasa shoka hivi amupasue, amemwekelea kwenye nini, kwenye miti pale, kwenye kuni, ndiye akasikia sauti ya Mungu kutoka juu. Akasema usimuue mwanao, tazama kuna mwana kondoo.
Mm.
So sacrifice ni kile kitu kinamguza Mungu, ni kile kitu kinapelekwa kwa madhabahu Mungu, kinafurahisha Mungu. Kuna watu ambao sacrifice zao zilimguza Mungu. Napozungumza mimi, hata mimi maisha yangu mwenyewe,
Mm.
nimeishi kwenye wheelchair almost 7 years. Nikiwa kwenye wheelchair. So na nikiwa kwenye wheelchair, ninakumbuka nikiwa kwenye wheelchair nilikuwa nafuatwa na madhabahu ya kifo, premature death. Na jambo la kwanza ndaambia watu kwamba watu wanataka wajue kwamba mimi Mungu aliniita nikiwa kiwete kwenye wheelchair. Mungu aliniita nikiwa kwenye kiwete, nianza kuhubiri nikiwa kiwete kwenye wheelchair. Na licha ya kwanza kwamba nilikuwa mhubiri, bado nilikuwa nafuatwa na madhabahu ya premature death. So mtu anasemanga kuna ukiwa mchungaji huwezi fuatwa na madhabahu. Kuna wale wachungaji ambao pia madhabahu ya kwao inawafuata. Kuna wachungaji ambao pia wanang'ang'ana na maisha sana kwa sababu madhabahu ya kwao bado
Everybody has come from an altar.
Yes.
Kila mtu ametoka kwenye madhabahu.
Yes. Kuna wachungaji ambao wewe unaenda wakuvunjie madhabahu, lakini wao wenyewe pia kuna madhabahu inawafunga.
Mm.
Na ndio utakuta tunakutana na watu wengi wanasema mimi nimetembea nikaenda kwa mchungaji fulani, nikaenda kwa mchungaji fulani, nikaenda kwa mchungaji fulani, nimetoa dhabihu, nimetoa dhabihu. Huwezi kuenda, huwezi kupeleka nini, huwezi kupeleka kwenda kuvunjiwa altar kwa mchungaji ambaye altar za kwao bado zimeinuka.
Mm.
So lazima kwamba awe na spiritual authority. Na pia awe na spiritual protection. Kwa sababu jambo la kwanza, hauwezi pigana na altars kama hujashinda altars.
Mm.
Lazima pia uko na mamlaka, umeshinda zile altars.
Mm.
So pia kuna wachungaji ambao pia wanahitaji mamlaka ya kiroho. So nilikuwa nazungumzia kwamba Isaka, Mungu akamwambia Nenda utoe mtoto wako. Na Isaka alipotoa, Mungu akanena na yeye. So ninaponena kwa story yangu sasa, hapo mimi niko kwenye wheelchair, na baada ya kwamba niko kwenye wheelchair, bado madhabahu yananifuata ile ya kifo. Niko kwenye wheelchair, lakini bado niko kando ya barabara na gari linatoka kule kule na linakosea barabara, linakuja kunigonga na niko kwenye wheelchair.
Mm.
Madhabahu ya kwetu inanifuata ile ya premature death.
Mm.
So Mungu akanenea akaniambia, now you have to break those altars ambazo zinakufuata. So mimi nikajiuliza, mimi ni mlemavu, niko kwenye wheelchair, so haya madhabahu haya nitabreak namna gani? So ndio sikia sauti ikaniambia kwamba iwapo utataka kushinda madhabahu yanayopigana na wewe, lazima ujenge madhabahu ya kukupigania.
Mm.
Kwako, ili ushinde yale madhabahu yanapigana na wewe, lazima ujenge madhabahu yanayokupigania. Gideon ili apigane na madhabahu ya kwao, ashinde madhabahu ya kwao, ilibidi aende ajenge madhabahu.
Mm.
Mungu akamwambia nenda ujenge madhabahu ya kukupigania, na akaenda akajenga madhabahu.
Mm.
So hapo mimi nazungumza kwamba sasa nilipokuwa kwenye wheelchair hapa, nikasikia sauti inaniambia toka kwenye wheelchair, ukiwa tu kwenye wheelchair, na nikawa nasukuma tu wheelchair yangu, nikasikia sauti ya Mungu vile ananiongoza. Na nilipokuwa nimeenda nilienda mwendo almost wa kitu almost 1 kilometer yuko kwenye wheelchair, najisukuma tu pole pole.
Mm.
Nilipofika mahali nikasikia mwongozo wa Roho ananiambia ingia hapa. Nilipofika hapo nikakuta kwenye kanisa lilikuwa, kuna kanisa lilikuwa mahali pale. Lile kanisa ni kanisa lile la zamani kitambo. Nikashindwa sasa, na nikaona limeandikwa kanisa mahali fulani.
Mm.
Sitataja jina la kanisa kwa sababu
For security purposes.
for the security purpose.
Yeah.
Nilipofika pale kwenye kanisa pale, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia ingia hapa kwenye kanisa. Kulikuwa na mchungaji mzee.
Mm.
Nilipoingia kwenye kanisa nikakuta hapo kwenye kanisa chini kuna udongo, si cement, kuna udongo sasa mvumbi.
Mm.
Na nikaangalia hapo kwenye vumbi kumepigiliwa miti, alafu zikapigiliwa mbao juu, ndio watu wanakalia wapi? Hapo kanisani.
Mm.
Ndio Mungu akaniambia, nikasikia sauti ya Mungu akaniambia jenga madhabahu yako wapi? Hapa. Jenga haya madhabahu hapa. So almost sasa nikawa najiuliza najengaje na hili si kanisa langu. Nikasikia tu sauti inaniambia kwamba jenga madhabahu yale.
Mm.
Ondoa aibu ya yule mchungaji, ondoa aibu ya ile madhabahu. Kwa sababu ni kanisa kubwa lakini linakaa halina heshima.
Mm.
Basi mara moja nikauliza mchungaji, hili kanisa kuweka cement, hili kanisa ni pesa ngapi? Mchungaji akaniambia cost yake.
Mm.
Baada nikaongea na marafiki zangu. Nilipoongea na marafiki zangu, niliweka cement lile kanisa, nikaweka floor.
Mm.
Baada ya kuweka floor, then sasa nikasikia sauti inaniambia bado weka viti za kisasa. Nikatafuta viti mwenyewe mpaka wa Kenpoly.
Mm.
Nikanunua viti 100 nikajaza wapi? Kwenye lile kanisa.
Mm.
Baada nikiwa kwenye wheelchair.
Ukiwa tu bado kwenye wheelchair, ulikuwa unafanya kazi?
Sasa mimi sikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa mchungaji.
Oh, okay.
Nilikuwa mchungaji. Sasa utaniuliza pesa zilipatikana namna gani, lakini jambo la kwanza, Mungu anapokunenea na anakuambia fanya kitu, anapokuamuru fanya kitu, anajua utafanya kwa jinsi gani.
Mm. Mm. Mm.
So neema ilishuka tu wale ambao nilikuwa naongea na hao. Nikimwambia mtu nataka pesa ya viti 10, unakuta anatumia hata viti ya pesa ya viti ya 50.
Mm.
Nilikuwa na marafiki zangu. So zile pesa nilizozipata nikanunua zile viti na nikaweka floor. Nilipomaliza tu mahali pale nikasikia moyo wangu una amani.
Mm.
So nilipotoka pale, yule mchungaji aliniombea na hata akalia machozi.
Mm. Mm.
Na nitamuita kwamba alikuwa rika kama rika ya baba yangu, kwa sababu pia alikuwa na mvi mchungaji mzee.
Mm.
So nilipotoka hapa nikasikia nina amani kabisa. Na Jumapili iliyofuatia nikiwa kwenye madhabahu ndio nilisikia sauti inasema yote yamekwisha.
Mm.
Na hapo hiyo Jumapili hiyo nikiabudu ndio nilisikia sauti ikiniambia simama kwenye wheelchair, na nikasimama, miguu yangu ikanyoka. Spinal cord ambayo ilikuwa imevunjika Mungu akainyosha. Na hapo ndio sifa zangu zilienea ulimwengu mzima. Yule mchungaji aliye kwenye wheelchair Mungu amemponya.
Wow. Mm.
Na hapo ndipo sifa za ulimwengu zilienea juu yangu kwamba mchungaji aliye kwenye wheelchair.
Sote mnaonipata saa hizi mnanipata kwa sababu ule ushuhuda wa kwanza ambao Mungu alinitoa kwenye wheelchair.
Mm.
Baada ya kujenga yale madhabahu, inamaanisha kwamba madhabahu ya kwetu yalivunjika.
Mm.
Yale madhabahu ya premature death yalivunjika.
Mm.
Yaliondoka kabisa na yakaondoka katika nafasi yangu. Na tangia wakati huo sijaonana na accident yote.
Mm.
Hata kama kwenye gari naenda kufanya accident, nasikianga roho wa Mungu ananiambia usipande lile gari.
Mm.
Na ninapokosa kupanda lile gari nasikia gari lilifanya ajali. Mungu ananionya. Dhamiri yangu inaamka. Unajua kuna watu ambao dhamiri zao zimekufa saizi. Yule mtu anaenda tu kama kipofu.
True.
Na hata hawezi ona kama kuna hatari ama kuna nini, yeye anafanya tu kitu kwa kufanya. Hana ile dhamiri. Unajua mtu kama umeokoka, kuna ile dhamiri ambayo inakwambia fanya kitu ama usifanye kitu. Na wameingia katika shida kwa sababu dhamiri zao zilikufa. So nazungumza hivi kwamba kama wewe ni mzazi unanisikiza hapa na uko na mtoto first born, na unaona mtoto ana nyota kubwa, unaona huyo mtoto kabisa mambo anayofanya si mambo ya kawaida, ni vizuri huyo mtoto ajengewe madhabahu.
Mm. Mm.
Ajengewe madhabahu ya kumpigania, na yale madhabahu yatafanya maisha yake yawe imara.
Mm.
Yale madhabahu yataprotect maisha yake. Hata yule mtoto afanye mambo aina gani, atakuwa na spiritual protection. Na mtu ambaye ako na spiritual protection, hakuna mtu anaweza kumnyoshea kidole. Hakuna. Hakuna mtu anaweza chukua destiny yake, maana destiny yake huwa iko mikononi mwa Mungu na imezingirwa na imelindwa. Destiny yake huwa inafanywa kama mwamba na Mungu. Hakuna anaweza kuinyoshea ile destiny yake mkono. So tunaona kwamba Albert amekufa tu hivyo, kifo ambacho ni cha premature death. Maadui wa destiny yake wamechukua maisha yake, wamezima destiny yake, kwa sababu jambo la kwanza halikuwepo ni spiritual protection katika maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Na unaweza kuwa labda unanitazama hapa, hata wewe mwenyewe hauna spiritual protection katika maisha yako. Wewe unakuta kwamba umejaribu kufanya mambo makubwa makubwa, lakini unaona hausongi mbele. Kuna zile limitation ambazo zinafunga maisha yako. Kuna yale mambo unakuta, kuna mambo, kuna hiya maroho mengine unakuta kwamba kile chochote unachojaribu kufanya hakifanikiwi. Na unakuta kwamba wewe katika maisha yako kuna wengine wako na bidii sana ya kufanya kazi, wanafungua maduka makubwa. Mtu unakuta kwamba anaanzisha kampuni kubwa, lakini kidogo tu unakusikia kwamba madeni ndio haya yanamwandama. Oh, sijui kuna watu ambao wanataka kufanya auction kazi yake, anatoka hii anaenda anaanzisha ingine, anatoka hii anaenda anaanzisha ingine, lakini no achievement katika maisha yake.
Mm.
Jambo la kwanza unahitaji kujenga altar ya kupigania. Destiny killers wako wengi. Maadui wa destiny ni wengi sana. Wengine hata wako kwenye ukoo wako. Kuna wengine hawataki kuona mtoto hata ya sister yake anafanikiwa. Kuna wengine hata ni ma-uncles, kuna wengine ambao hata ni kazi ni aunties. Hawataki kuona mafanikio ya mtoto wa dada yake, hawataki kuona mafanikio ya mtoto hata ya mtoto yake. Kuna watu ambao ni wachawi wa destiny, wachawi tu wa destiny. Na hiyo ni kazi yake tu ambao unakuta kwamba hiyo asipoifanya hawezi kuwa na amani. So ili kuepukana na hayo na hao watu, tunahitaji kwamba tuwe tumepata ulinzi wa kiroho.
Mm.
Tunahitaji kabisa destiny yetu iwe imelindwa na Mungu. Tunahitaji kwamba achievement, kila achievement ambayo tunafanya kwamba tuwe na ulinzi wa kiroho. Tunapopata ulinzi wa kiroho, chochote tunachokufanya maishani mwetu lazima kifanikiwe. Kuna watu wameniambia hapa hivi, labda kuna watu, unakuta kuna mtu ameniambia hivi ana watoto. Yule mtoto ni mwerevu sana. Lakini anapofika wakati kwenda kufanya mtihani haoni karatasi.
Mm.
Haoni karatasi.
Yes.
Shida ni nini? Hao maadui wa destiny yake. Wanapoona destiny ya mtoto wako ni kubwa, basi wanaanza kuinterfere nayo. Na napozungumzia ni wengi sana hapa tunapoongea na hao, destiny zao zimekuwa interfered na watu. Zimekuwa interfered na watu, zimekuwa interfered na uncles, zimekuwa interfered na aunties, zimekuwa interfered hata na mababu. So mtu anashindwa sasa, hii destiny yangu nitafanya namna gani?
So kama umekuwa ni mmoja wale ambao wanaongea, ni vizuri sana utafute spiritual guidance. Tafuta spiritual guidance. Wewe unajua mambo unayopitia katika familia, katika maisha yako. Ni vizuri tafuta ile inaitwa spiritual guidance. Tafuta kwa mchungaji ambaye unaona kwamba huyu kabisa ni mchungaji wa kiroho. Usitafute tu mtu yeyote. Tafuta huyu mtu ambaye unajua kabisa huyu ana mamlaka ya kiroho. Na najua kwamba atakusaidia. Swali lingine?
So, okay, mi nilikuwa pale nyumbani kwa kina Albert na nikaona ni watu wa mcha Mungu, na watu ambao wanaenda kanisani, familia ambayo inamuogopa Mungu. Kwa hivyo Destiny Killers, vile unaiweka bado wanaweza kukuattack hata kama bado uko kwenye madhabahu, uko kanisani.
Yeah, watakuattack. Watakuattack kwa sababu jambo la kwanza, kwenda kanisani si kumaanisha kwamba wewe umeweza kunini, umeweza kupata ulinzi wa kiroho. Kuna watu wanaenda kanisani na hata wanaweza atakiwa na mapepo. Kuna watu wanaenda kanisani na pia wanaweza roho wote tu wakinyongonyongwa na mapepo, hata wengine wanashambuliwa na mapepo usiku na wanaenda wapi? Kanisani. Kwa hivyo kwenda kanisani haitazuia destiny killers wawache nini? Kukuwinda. Kwa sababu unapoangalia Musa amezaliwa katika familia nini? Ya Waisraeli, si ndio? Kwa hivyo si amezaliwa katika taifa la Mungu. Mbona destiny killers wanamuinda mpaka anazaliwa anafichwa kwenye kitu cha nini? Kwenye kale kajisafina anaenda kufichwa kwa maji. Na kabisa ametoka katika wa watu, familia ya watu ambao wanaomcha Mungu. Ametoka kabisa familia ya Waisraeli, wale watu ambao kabisa ni wacha wanamuomba Mungu usiku na mchana. Na kwa nini ya kwamba yeye anawindwa, inabidi kwamba aende afichwe? Destiny yake ndiyo ilikuwa inawindwa. Hata kama amezaliwa katika familia ya nini? Ya Christian, lakini destiny yake haikuzuia destiny iwindwe. Kuzaliwa katika familia ya Christian haitazuia destiny yako iwindwe. Baba yako akiwa mchungaji haitazuia wewe destiny yako iwindwe. Kile kinazuia ni ya kwamba wewe uko umejenga madhabahu ya kukupigania. Uko na hiyo spiritual protection. Nimekuambia hata kuna wachungaji hawana spiritual protection. Umesema mimi nimepigiwa hata simu na wachungaji hapo, mchungaji ananiambia ananyongwa na mapepo na ni mchungaji. Anahubiri usiku na mchana. Mchungaji ameenda mpaka ako na nini? Ako mpaka na master's degree, lakini mapepo haijui degree yako. Mapepo hayajui degree, waganga hawajui degree. Unahitaji kuwa na spiritual protection. Unapokuwa na spiritual protection, mapepo hayatakukaribia. Destiny killers hawatakukaribia. Kwa sababu kuna kitu kimoja unapoangalia hata kwenye Biblia. Kuna wale waliitwa wana wa Skefa. Wana wa Skefa walikuwa wana wa watoto wa watumishi wa Mungu, si ndio? Lakini walipata mapepo. Na yale mapepo wakaambia mapepo, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo tunawaamuru mtoke, mutia, tunawaamuru katika jina la Yesu muondoke. Walifanya namna gani? Walitandikwa na yale mapepo, yaliwatandika na ikawanyorosha, wakatoka hapo kama wamerarukiwa nguo wote. Si ndio? So kusema you are Christian haikuzuii. Haizuii destiny yako kuibiwa, kuchukuliwa, kuibiwa. Kile kinazuia ni protection, mamlaka. Ha? Mamlaka ile ambao uko nayo. Ni ule ulinzi ambao uko nayo. Kuna watu hata hawana ma authority, eh? Lakini utakuta mtoto mdogo ako na miaka 10 lakini anaweza command mapepo na aende. Huyo mtoto ataombea hata watu wapone. Huyo mtoto atahubiri na mpaka Mungu ashuke kwa sababu ako na spiritual authority. Eh? Huyo mtoto hawezi pamiwa na mapepo. Na hata akikemea mapepo yanakimbia mbali sana na yeye. Huyo mtoto unaweza kuta hata akiwa shuleni, yeye ndiye anaitwa anaombea watoto wote. Yeye ndiye anaombea shule yote kwa sababu ako na spiritual authority. Kile tunahitaji spiritual authority na spiritual protection. Na protection yako, jambo la kwanza mimi nataka nifundishe watu. Watu ambao wanaitwa destiny killers wanajua pia kutoa dhabihu.
Mm.
Hawaendangi mbele ya Mungu wao mikono tupu. Hawa watu wanaoitwa devil worshippers hawaendangi mbele ya Mungu wao mikono tupu, wanaendanga kutoa dhabihu. Na dhabihu ambazo devil worshippers wanatoa dhabihu ambazo zina nguvu sana, ambazo zina mamlaka makubwa.
Mm.
In fact kwa hapa kama wengi wao unakutanga, ili mtu awe na mamlaka kubwa ataambiwa enda tafuta mtu ambaye ni first born.
Mm.
Aambiwe tafuta first born kwa ukoo wenu. First born kwa ukoo wenu ufanye nini? Uwalete kama sacrifice. Na anapowatoa mahali pale anakuwa na mamlaka makubwa, anakuwa na utajiri mkubwa, eh? Kwa sababu hakuenda pale mikono tupu. Na unakuta katika Biblia ukiangalia tangia Agano la Kale, ukiangalia mtu kama tuseme Abel. Abel alipokuwa anaenda mbele za Mungu alikuwa anaenda na wale ndume wamenona, si ni kweli eh?
Mm. Mm.
Na wale ndume wamenona walifanya akapata kibali kwa Mungu kushinda Kain, eh? Sababu Kain hakuwa mtoaji, Kain hakuwa giver. Kain ni wale watu wanasema hivi Mungu jambo la kwanza yeye si mkulima. Mungu hakujua, hakuweka nikipanda, kwa hivyo kenye nitampatia hakubali. Unasikia? Na hivyo hivyo tunakutanga kuna watu, wale watu for example, enda kama kuna watu wamebarikiwa Kenya hii, na leo sikui mkabila, lakini nataka uniruhusu tu nitaje kabila moja.
Mm. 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 All right, haina shida.
Mimi si mkabila, lakini kama kuna watu ambao ni givers in Kenya, Kikuyus.
Mm.
Kikuyus are givers.
Mm.
Na kama kuna watu wanajua kusimama na kazi ya Mungu ya Kikuyus. Na mimi nasemanga hivyo tangu nianze kanisa,
Mm.
wale watu ambao nimekutana nao tu wakawa baraka kwangu na wakawa baraka kubwa sana, wale ambao watu wamenisaidia kujenga kanisa, main ni Kikuyu, about 90% ni Kikuyus.
Mm.
Kikuyu wanaposikia ni kutoa kwanza kwa kazi ya Mungu wanakuanga namba moja.
Mm.
Nenda angalia makanisa ya Kikuyu yenye wamejenga, ni makanisa yale ambayo ni ya kifahari. So nini itazuia wasibarikiwe? Na kama kuna watu wamebarikiwa tena katika Kenya hii ni Kikuyus.
Mm.
Na kama kuna watu ambao wamefanya pia economy ya Kenya imesimama ni Kikuyus. Enda Kisumu ukute duka kubwa ni la nani huko? La Mkikuyu. Supermarket kubwa huko ni ya nani huko? Ni ya Mkikuyu. Toka hapo enda Western ukute duka kubwa ni ya nani huko? Ni ya Kikuyu.
Mm.
Mbona hujaenda huko Central ukute kuna duka ya Mjaluo kubwa, ama ukute duka ya Mkikuyu huko, ya Mkikuyu, ya Mluya huko, ama ya Mkisii huko kubwa?
I hear they are not allowed to do businesses in their area.
I don't think. Kuna mtu ambaye amepewa kibali. Eh? Kuna mtu ambaye kuna kitu kinaitwa kibali.
Mm.
Na kama hawaruhusiwi kufanya huko, hawana kibali. Then hawana kibali cha kufanya nini?
Mm.
Biashara. Kwa sababu Mkikuyu si Mjaluo, lakini ataenda kule Kondele. Eh? Na ukute yeye ndiye ana supply samaki. Eh?
Very true.
Ukute yeye ndiye analeta lori kubwa ya samaki na ana supply wapi? Wajaluo. Na ni Kikuyu ndiye mwenye lori. Eh? Ndio anafanya nini? Anawa supply. Si ni kibali?
Mm. Ama aende Kitale ndiye anauza mahindi.
Niende enda Kitale huko, yeye ananunua mashamba kwa mashamba ya Waluya wote wa Kalenjin, anafanya nini?
Mm.
Anarudi anawauzia tena.
Mm.
Si kibali. Na pia anakuta kwamba ako na spiritual authority ya business.
Mm.
Unasikia? Kwa hivyo kwa sababu unasema kuna unataka kusema kule Kisii ama kwa Waluya kunanga wachawi, si wako?
Yeah.
Kwa Wajaluo si kuna wachawi?
Mm.
Kwa Wakisii si kuna wachawi? Mbona Wakisii wanafahamu Waluya Wakikuyu ambao wanafanya biashara kubwa huko, mbona hawarogwi na Wakisii? Eh?
Mm.
Wako na spiritual protection.
Mm.
Na unaposema habari ya kutolea watoto wao dhabihu, Kikuyus are number one.
Mhm.
Kutolea watoto wao, na ndio unaona watoto wao wananawiri hivyo, wanafanikiwa hivi. Mluya mwambie aende atolee mtoto wake sacrifice. Eh? Hawezi. Lakini kwa matanga mtu akikufa mwambie anunue sanduku, atanunua sanduku ya milioni 1. The same thing na Mjaluo. Kwa matanga ataenda anunue sanduku ya milioni 1, lakini asaidie mtu mwenye ako na shida. Hawezi.
Na naomba Wajaluo msinipige, naomba Waluhya msinipige, naomba Wakisii msinipige. Lakini utakuta kwamba hao kama kuna watu wanafuata na madhabahu mengi sana, madhabahu inawaangamiza. These people from Luhya land, from Luo land, from Kisii land. Hao ndio wanafuata na madhabahu mengi sana. Na ukijaribu sana kufundisha mtu habari ya madhabahu, yeye anataka sasa wewe ukue sasa kama kondoo. Sacrifice. Yeye anataka kupatia masharti vile utakavyofanya. So jambo la kwanza, mtu anapojua siri ya kudili na madhabahu ya kwao, Ajue siri ya vile atalinda nyota yake izidi kushine. Ajue siri ya kuprotect nyota yake. Hiyo nyota yake itashine miaka yote na yote na yote. Watu ambao tumekuwa tukiomba nao, for example katika media, wengine wako Canada, wengine wako Australia, wengine wako sehemu ya nini ya kule France, wengine wako Germany. Utakuta wale watu tunaombanga na hao na wanakuwa na ushuhuda. Utakuta labda ni mtu anaitwa Wambui, Kamau, Njoroge. Juu huyu mtu hata anapojenga nyumba ya Mungu hajengi na kulalamika. Lakini unapokuta kama ni Mkisii anatuma sacrifice, anataka hata hataki ikuje katika mikono ya mchungaji. Nakwambia pastor, enda utafute duka yenye nauza kitu, unitumie nini? Namba ya huyo mtu ya duka, nifanye nini? Nitume kwa huyo mtu wa duka pesa, uende uchukue ile kitu wa hapo. Kwa sababu hata wenyewe hawaamini mtu. Hawana imani. Sasa unashindwa kama huna imani na mtu mwenye anakuombea. Jambo la kwanza, hata hiyo sadaka ukituma na hauna imani haitakusaidia. Hiyo sacrifice ukituma na hauna imani haitakusaidia. Lakini utakuta tu mtu yuko, for example, unakuta mtu yuko Boston na anakuambia mchungaji, nataka kujenga kalilo kanisa, nihesabie ni mabati ngapi? Unapomwambia ni mabati 100, anakuambia ukifanya hivi mchungaji, tuma majina hapa, kesho enda kwa Western Union saa fulani, pesa nitakuwa nimefanya nini? Nimetuma. Nao watu Mungu amewabariki sana. Hawa watu Mungu amewainua sana. Kama walikuwa na vifungo, vifungo vinaondoka. Kwa sababu wanapojenga madhabahu, wanajenga madhabahu wakiwa na imani. So kama uko mahali pale na hauna imani, tafadhali usijaribu Mungu. Usitume hata hiyo nini, hiyo dhabihu yako usitume kama hauna imani na Mungu. Hata hiyo sadaka yako usitume kama huna hiyo imani na Mungu. Na mimi nataka kutembea tena watu ambao wako na imani peke yake.
Imani inaponya.
Hata wale ambao wanasupport kazi ya Mungu nawaambia msupport kama uko na imani, usisupport na manunguniko, usisupport na masharti. Maana mimi siko kufanya biashara, niko kufanya kazi ya Mungu. Hata napo support wale ambao wanasupport watoto pia kwenye street kule kwenye slums, nasema Mungu awabariki sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakinisupport sana, kusupport watoto, kusupport wa widows in the slums, na kila wiki wananitumia unga ya kupatia hawa watu. Mungu awabariki sana. Na hakika kuna wengi ambao pia wana ushuhuda tangu waanze kusupport ile program ya kufeed watu kwenye slums, hata kutumana nguo, hata kutumana viatu, wamekuwa na ushuhuda mkubwa. So kwa hayo machache,
Maybe before we, hey, mchungaji, kwanza do you mean some people are born with spiritual authority? Manake nimeona ukitaja mtoto mdogo anaweza command mapepo na yaweze kutoka. Kuna watu ambao wamezaliwa na kibali fulani, ama labda ndio tuelewe history ya Albert.
Nao kuna jambo nitaeleza moja. Kuna mtu anaitwa Samson. Alikuwa mtoto wa Manoa. Na alipozaliwa Mungu alisema kwamba huyo mtoto wembe usipite kichwani mwake. Alisema hivyo kabla mtoto asifanye nini? Hajazaliwa. Na akaambiwa huyo mtoto akizaliwa wembe usipite wapi?
Kichwani mwake.
Kichwani mwake. Kwa hivyo alizaliwa akiwa na spiritual authority.
Authority.
Alizaliwa akiwa na spiritual authority. Kuna wale ambao Mungu pia Anaruhusu wazaliwa wakiwa na spiritual anointing.
Mm.
Na utakuta mtoto yule hata anapozaliwa, jambo la kwanza, hata ukiwa mtoto mdogo, utakuta sana wimbo ambaye anashika ni wimbo ya kiungu. Utakuta sana mambo ambayo anashika mambo ya kiungu. Anakuta hata kama ni mtu anahubiri, ukimwacha yule mtoto akiwa kwa nyumba, utakuta anashika hata microphone, anaanza kuhubiri na anachukua towel anajipanguza venye mhubiri anahubiri.
Mm.
So mtoto kama huyo, unaona tangu kuzaliwa kwake, unakuta maisha yake ni maisha yako na authority.
Mm.
Na unaweza kuta mtoto kama huyu hata mwingine kwamba tu alipozaliwa hivi ama hata akiwa tumboni mwa mama yake, mama alichukua sadaka na akasema huyu mtoto kabla hajazaliwa naenda kwa madhabahu na mjengea madhabahu.
Mm. Mm.
So alipomjengea mtoto alipotoka pale alikuja tayari akiwa na spiritual protection, spiritual authority, kwa sababu mama yake kwanza alimtolea dhabihu akiwa ndani ya tumbo.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna mwingine akizaliwa tu hivi, jambo la kwanza kabla akanyaye kwa nyumba, anapelekwa kwa nyumba ya Mungu kwanza. Na yule mzazi anaenda na sacrifice katika madhabahu, anaitoa. Kuna jambo moja ambalo Ezekiel alisema, na niliona watu wengi sana wakimupiga vita, na lile jambo alisema lile, alisema likiwa na ukweli ndani yake. Sisemi kwamba nao mwanze kusema oh, mimi kuna mtu akiwa na jambo ambalo amesema nzuri, wote tunasema ni nzuri.
Mm.
Hata kama ukubaliana na mengine, kubaliana na lile jambo ambalo ni nzuri. Kuna wakati Ezekiel aliuliza hivi, Mpango wa kando akienda atoe sacrifice kwa sababu ya mzee wako, na wewe mwenyewe hujaitoa sacrifice, huyo mzee ni wa nani?
Mm.
Huyo mzee ni wa nani? Jambo la kwanza, huyo mpango wa nini wa kando amechukua sacrifice yake akapeleka wapi? Kwa mganga, si ndio? Na akachukua sacrifice akapeleka kwa mganga, anasema nataka huyu mzee.
Mm.
Na wewe unasema tuna muda wangu, huyu mzee ni wangu, huyu mzee ni wangu, hawezi kuniondoka. Hakuna siku moja umechukua sadaka ukapeleka madhabahu kwambia Mungu, huyu mzee ni wangu, ninalinda huyu mzee wangu, hii sadaka ikazungumze kwa niaba ya huyu mzee wangu. Sio, kuna mambo watu wanahitaji wafunguke macho.
Mm.
Wafunguke macho. Sisemi kwamba usinielewe kwamba mimi nina support wale wanawake wa mpango kando, si support.
Mm.
Lakini mtu ambaye maisha yake imejengewa madhabahu ni tofauti sana na yule mtu ambaye yuko tu.
Mm. Mm.
Yule mtu tu ambaye yeye ni mshirika wa kawaida, yeye ni mtu anamkaa akienda kanisani kila wakati na kurudi, na yule ambaye amejenga madhabahu ya kumpigania ni watu wawili tofauti.
Mm. Tofauti.
Yes, unaweza kuwa ulienda katika hiyo boma kona, ni Wakristo sana wanajua kuomba, lakini unakuta kwamba spiritual protection hakuna.
Mm.
Umenielewa?
Mm. Kwa hivyo we, Apostle, hii ni kali. Do you mean Albert's murder or rather Albert's killing, the devil alikuwa involved kwa that whole thing?
Yes, alikuwa involved. Alikuwa involved kwa sababu Albert mwenyewe ni mtu anakona nyota kubwa, alikuwa na nyota kubwa sana ya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu ya wale ambao wanawinda nyota za watu, wale wakina Herode ambao wanawinda wale nyota za watu, waliona nyota na wakawinda, wakaifanya nini?
Mm.
Wakaipata. Yeah.
So now Albert is gone. The parents are mourning. Imagine alikuwa mtoto wa kipekee.
Yes.
Kenyans are mourning. The whole world is mourning Albert. Now what is the way forward? Wanafaa kufanya nini kama wazazi?
Sasa jambo la kwanza, hawa watu ni wakubali.
Mm.
Wakubali na hali vile ilivyo.
Mm.
Ameenda, ameenda, hawezi fufuka. Hata wakienda watoe sacrifice haitawasaidia kwa sasa, kwa sababu tayari ambaye angetolewa sacrifice angetolewa sacrifice akiwa hai, lakini sasa ameenda, sacrifice yake yao haita nini?
Mm.
Haitasaidia. Kwa sasa kama wako na wajukuu, basi wale wajukuu ndio waende wafanye nini? Watolewe sacrifice, wajengewe madhabahu yao, Wasipite mambo ambayo wazazi wao wamepitia.
Mm. Mm.
So unakuta kama kwao kwa kina baba Albert pia unaonekana pia kuna madhabahu ya kwao, sababu kama baba ya kina Albert walikuwa wawili peke yake katika familia.
Mm. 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 Mm.
So unaona hiyo pia kuna madhabahu ya kutoongezeka, ya
Mm. Kizazi.
kuna ile madhabahu ya kile kizazi ambacho hakiongezeki, kuna limitation.
Mm. Mm.
So unakuta kwa hiyo wake wao kulizaliwa mtu mmoja, watu wawili, na Albert akaja akazaliwa akiwa peke yake. Labda yeye aliwacha watoto wangapi? Aliwacha watoto wangapi?
Ni mmoja ambaye tunamuona mitandaoni.
Na sasa yeye pengine amewacha mtoto mmoja.
Mm.
So ili kizazi kile kisije kikapotea, kinahitaji kujengewa madhabahu.
Mm. Mm.
Madhabahu ya kuwapigania, iwe kama protection yao. Pia hata watu wa Mungu wanahitaji kuwa na spiritual protection.
Mm.
Umeona hata wengine wameuawa kwenye madhabahu wakihubiri.
Mm. Kweli.
Sio umeona?
Kama yule mchungaji ambaye ameuliwa juzi. Mm.
Kuna mchungaji ameuawa juzi,
Mm.
hata hajafikisha miaka ya kufa. Kuna mwingine pia aliuliwa kwa madhabahu kama anahubiri, ameshika Biblia anahubiri, lakini mtu akatoka huko nje akamdunga kisu na akamuua kwenye madhabahu.
Mm.
Spiritual protection.
Mm.
So watu wanahitaji kuwa na spiritual protection. Kuna watu wananiambia wewe mchungaji, hiyo unazungumza ni upumbavu, hiyo ni nini, lakini haya mambo anazungumza najua yana sense.
Mm.
Watu wa Mungu tunahitaji spiritual protection. Tunahitaji kuwa tumejengewa madhabahu ya kutulinda.
Mm.
Nahitaji ujenge madhabahu. Kama hukujengewa na wazazi, jenga madhabahu wewe mwenyewe ya kukulinda.
Mm.
Kama hujajengewa madhabahu, jenga madhabahu yako mwenyewe iwe kama protection yako, spiritual protection.
Mm.
Unaweza amua uangalie hata kama ni kanisa linajengwa mahali, hiyo kanisa enda peleka mabati yako ikajenga lile kanisa. Unaweza kuta na kanisa linajewekwa hata kama ni tiles, peleka box zako hata kama ni 10 kwenye kanisa likafanya nini? Na unaambia mchungaji, hii ni dhabihu yangu nimelete kwa madhabahu, niombee, nitenganishe na madhabahu kwetu, ama nataka iwe kama spiritual protection yangu, protect maisha yangu na watoto wangu na biashara zangu.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao hata katika biashara wana shida.
Mm.
Utakuta kuna mtu ambaye analala kwa waganga, biashara yake watu wanapanga laini. Wewe umeokoka unaenda kanisani, hata unaongea katika roho raka baka shikiri bayanta lama santa rikolobo shindiri mama ya santa, na unatembea hata ukiongea, lakini biashara yako hakuna mwenye anakanyaga.
Mm.
Lakini huyu amejengea biashara yake madhabahu.
Mm. Mm.
Wewe hujajengea yako madhabahu, watu ukiongea katika ndimi haitakusaidia.
Mm. Mm.
Unahitaji pia kazi yako itolee sacrifice.
Mm.
Yes.
Shida ni kwamba utajua umesema labda wazazi wa Gilbert wange okay, kwanza je, ni sawa kujenga madhabahu mahali ambapo unahudumu? Maanake kuna mahali ambapo unahudumu pale kanisani kule Homa Bay, ninatumai kuna mahali ambapo wanahudumu.
Yes.
Labda ingekuwa sawa wao kujenga madhabahu mahali ambapo wanahudumu, ama mahali popote tu unasikia Roho wa Mungu amekuongoza.
Jambo la kwanza mimi nasemaga hivi, mambo ya kiroho inahitaji kwamba uwe na macho ya roho ya ndani kabisa. Uwe na macho ya roho ya ndani sana. Unaweza kuwa mahali na pale unatoa sacrifice kila wakati, maisha yako hainuki, unabaki pale pale. Lazima ujiulize swali, hii ndio shamba nafaa kupanda ama hapana? Sababu naamini kwamba madhabahu unapoyapanda
Mm.
lazima yale madhabahu yanene kwa niaba yako.
Mm.
Kama hapo ninatoanga sacrifice yako, Kama hapo yale madhabahu kabisa, hapo ndio unashikilia yale madhabahu, inataka yanene kwa niaba yako.
Mm. Mm.
Lakini yale madhabahu kama hayaneni kwa niaba yako, kuna shida.
Mm.
Shida inaweza kuwa kwa madhabahu, ama shida ni yako mwenyewe, hamuelewani na mchungaji, ama huyo mchungaji bado haumuonangi kama moyo wako hujampenda kabisa, wewe hauingiani na kile ambacho nahubiri.
Mm. Mm.
Lakini kama huwa unabarikiwa na mchungaji ambaye anahubiri, unasikia moyo wako unampenda, eh? Hakika yule mchungaji naamini kwamba lazima abebe baraka zako. Lazima awe baraka, abebe baraka zako.
Mm.
Unapoenda, unapoweka dhabihu zako kwenye madhabahu yale, lazima ziwake moto. Na tena tegemea madhabahu, kuna madhabahu yana nguvu na nyingine hayana nguvu.
Mm.
Kuna madhabahu yana authority ama hayana authority, inategemea na mwenye madhabahu.
Mm.
Yeah. Kwa sababu si wote wenye madhabahu wana authority. Kuna watu kuna madhabahu lakini madhabahu yao ni kama bubu, hayaongei, hayana nguvu, hayaoni.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mambo mengi yamezungumzwa na michango imeweza kufanywa. Pia tumeona watu wakimpa sapoti babake Albert pamoja na mamake. Kongole sana Wakenya kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Wengine tumeona wameenda maandamano kujitolea wakitafuta justice for Albert. Labda una lipi la kusema kwa wale wamejitolea kwa mchango, wale wamejitolea kwenda maandamano kutafuta justice ya Albert?
Well, Biblia inasema hivi, tulie na wanaolia. Biblia inasema tulie na wanaolia.
Mm.
Unapokuta unalia, nilie na wewe. Tuomboleze na wanaoomboleza.
Mm.
Eh? Unasikia? So, na pia unasikia kila jambo lina majira yake. Kuna majira ya kuomboleza, kuna majira ya kucheka. Kama majira haya ni ya kuomboleza, basi watu wanaruhusiwa wafanye nini?
Mm. Mm.
Waomboleze. Wanaoomboleza pale katika mchango wao pia wanaruhusiwa.
Mm.
Wanaoomboleza pale kupitia kutafuta haki pia wanaruhusiwa. So, na ukikuta kwamba huyo kijana ameombolezwa na dunia nzima, nyota hivyo ndio saini ya kuonyesha jinsi alivyokuwa na nyota kubwa.
Mm.
Hiyo ndio njia moja ya kuonyesha alikuwa na nyota kubwa.
Mm.
Na ni mtu ambaye nyota yake ilikuwa iinuke mpaka ulimwengu mzima.
Mm.
Wacha sasa wakati inainuka baada ya kufa. Baada ya kufa sasa ndio yeye anashine.
Mm.
Sasa anashine namna gani akiwa amekufa? Sasa namaanisha kwamba hiyo nyota vile imeshine vile alivyokufa, hivyo ndivyo ingeshine akiwa hai.
Mm. Na pia tunasikia vijana kwenye mitandao ya kijamii wakitoa tetesi zao kwamba Baba Albert sasa hivi ni kama amenyamaza, hataki kuzungumza maanake amepata hela. Kwa hivyo yani wamejazwa na ghadhabu kwa nini anyamaze? Wanaona ni kama amefika mahali ameridhika na pesa sasa, kwa hivyo hataki kuzungumza tena. So Gen Z wamekasirika sana.
Sasa mimi nitazungumza sasa, hiyo ni yangu.
Mm, mm,
Sasa hiyo ninapozungumza nazungumza kama mwanadamu.
mm,
Yesu alisalitiwa na pesa, si ni kweli? Na aliyemsaliti alikuwa mwanafunzi wake.
mm,
Nini kilimfanya amsaliti? Si ni pesa, senti?
mm, mm,
Unasikia? Hizo ndizo zilisaliti nani? Yesu, pesa.
mm,
Na kuna wengine wanasema pesa ni mvunja mlima. Kama huyo baba amekuwa na shida miaka yake yote, hajawahi pata hata 100,000.
mm,
Unafikiri saizi wakati anapatiwa mamilioni atakumbuka hata kifo cha mtoto wake?
mm,
Huyo mzee labda hajawahi kushika hata shilingi 100,000, lakini sasa amepata milioni ngapi? Saizi nafikiri inaenda kufika karibu milioni 5 6 pale.
mm,
Huyo mzee hata atazungumza uzuri wa nani? Wa kila mtu.
mm.
Hata akiambiwa azungumze uzuri wa Ragati atasema Ragati alikuwa mtu mzuri sana, kwa sababu amepata nini? Pesa. Kwa sababu njaa.
Lakini utalinganishaje pesa na mtoto wa kipekee kwanza?
Sasa kama Esau, unaitwa Esau. Esau aliuza urithi wake wa kwanza. Unajua kuuza urithi wa kwanza wewe ni kama umeuza maisha yako yote.
Mm, mm, mm,
Kwa sababu ya nini? Njaa.
mm,
Njaa. Urithi wake wa kwanza aliuza na nini? Njaa.
mm,
Kwa hivyo mzee, shida zenye yako nazo, angewa na pesa atasahau tu. Hata atasahau tu hiyo kifo ya mtoto, mtoto anamuuliza tu mtoto kidogo, kisha lakini ajengewe nyumba pale, apatiwe mamilioni ya pesa, atasahau. Hata ataenda atasema hiyo maneno nimemaliza. Hata mwenye aliua nimemsamehe.
mm. Pesa ni sabuni ya roho.
Pesa sasa ni mvuja mlima.
Basi zungumza na familia ya Albert Ojwang ambaye ni mwenda zake. Wapatie rambirambi zako na Kenya kwa ujumla.
Kwa familia ya Ojwang na wote ambao wanamuomboleza, pia nasema kwamba ni poleni sana kwa kumpoteza kijana ambaye aliyekuwa na nyota kubwa sana, licha kwamba nyota yake kuzimwa na maadui wa destiny. So ninaombea tu familia kwamba Mungu aweze kulinda ile familia na Mungu akaweza kuleta faraja katika ile familia, kwamba Albert ameshalala na hataamka tena. Ila kwamba itakuwa uchungu pia kwa familia, na kwa sababu ameenda, kile kiko sasa ni tuombee waliobaki kwamba Mungu awalinde na maisha yao yawe mikononi mwa Mungu na waishi miaka mingi. Hata yule mtoto aliyeachwa ni vizuri kwamba Mungu asaidie familia kwamba huyo mtoto akaweze kulindwa, na pia ni vizuri wafunguke macho ya roho zaidi kwamba wasaidie mtoto kupata ulinzi wa destiny yake na akatimie ndoto yake katika jina la Yesu. Najua kwamba kuna watu wanasemanga kifo cha mtu ni Mungu hupanga, lakini nitasema ya kwamba hata Mungu mwenyewe anasema anahuzunishwa na kifo cha mtu ambaye anapokufa akiwa mchanga. Kwa hivyo si mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu. Kifo cha mtu ambaye amekufa premature death si mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo si mpango wa Mungu, ni mpango wa wanadamu. Ni mpango wa destiny killers. So na kwa sababu Biblia iko pale, neno la Mungu liko pale, linatufundisha jinsi tunavyoweza kuishi miaka mingi. Jinsi ambavyo tunaweza linda destiny zetu, na jinsi ya kulinda destiny zetu ni kuweka Mungu mbele. Na ni vizuri.
Na pia mke wa Ojwang, unaona ni msichana ambaye ni mdogo bado, ameachwa yani kukua mjane katika umri ni jambo ambalo sio rahisi, labda unaweza mtia tu moyo pia.
Mungu namwambia kwamba Mungu aweze kumlinda, na najua kwamba future yake iko mikononi mwa Mungu. Future yake iko mikononi mwa Mungu, ni amtumainie Mungu, asimtumainie mwanadamu, maana future yake iko mikononi mwa Mungu, na Mungu ndiye anayejua zaidi kile ambacho amempangia na amemwandalia katika maisha yake. So neema ya Bwana iwe juu yao.
Na pia kuna, kabla umalize, kuna wale wanasema tunaona watu, yani unajua watu wako na different interests kwa haya mazishi ya Albert Ojwang. Tunasikia wengine wakisema hakuna mwanasiasa ambaye anafaa kukanyaga mahali pale kule kwa mazishi. What is your take on that?
Jambo la kwanza, mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi naomba amani ikafanyike, amani tu ikapatikane pale kwenye mazishi. Maana yake sasa mimi si mwanasiasa na ndazungumza kama mtumishi wa Mungu, zungumza kama mwanasiasa. Ni amani, mimi naombea tu nchi kwamba amani ikawe mahali pale katika mazishi yake, na wamwache alale salama, wamwache alale salama, na waliobaki pia Mungu akaweze kuwalinda. Naomba tu kila kitu, mipango yote ya mazishi iende tu sambamba na vile Mungu amepanga. So mimi hapo sina maoni, lakini iende sambamba na vile na mapenzi ya Mungu
Mapenzi ya Mungu yakaweze kutimia.
yakaweza kutimia.
Wow.
Yes.
Huo ni wasia wa maana zaidi. Thank you so much mtumishi kwa muda wako. Labda mtu akitaka kupata anaweza kupata wapi?
Sasa ukitaka kunipata nao kama wiko within Nairobi, unaweza kuja kama ungependa kuja kwenye ibada ya Jumapili, njoo sehemu inaitwa Lunga Lunga. Ukifika town, bus station town, nauliza gari za Lunga Lunga. Then ukishafika nini, ukishapanda gari za Lunga Lunga, shukia Mareba stage. Kabla hujafika Lunga Lunga, hapo nyuma kuna stage inaitwa Mareba stage. Kisha shuka hapo hivyo, pia piga namba yangu tu, piga namba yangu wakati wa Jumapili inakuanga wazi kwa sababu ya kuchukua wageni. Piga namba yangu, na labda ungetaka pia kuniona uko tu within Nairobi hapa hivi, siku ya kuona watu naonanga watu Wednesday na Thursday, Na pia kuna ofisi ambayo sasa ninafanya marekebisho kidogo, iko Kangundo Road. Kwa wale ambao wako njia ya Kangundo Road na within to area kutoka Kangundo, Tala, sehemu za Malaa, Joska, Ruai mpaka Chokaa, unaweza kuniona kwa ofisi yangu iko Kangundo Road, mahali ambapo panaitwa Chokaa. Hapo kuna ofisi na unaweza kuja afisini na tuonane na wewe na tuweze kuongea moja mbili tatu, na nikupe mashauri labda vile ambavyo utafanya utaepuka mambo haya mengine yote na Mungu akaweze kuonekana. Na pia wale ambao wananisapoti katika mambo ya kuna ile feeding program yangu ya slums bado inaendelea, na pia ungependa pia kusaidia watoto, labda chakula, labda mavazi, labda mattress, labda viatu, labda vitabu, anything. Na sana sana kwa wale ambao wanaweza kunisaidia na zile inaitwa sanitary pads kwa wasichana, watoto wa wasichana, pia unaweza kunipigia simu niambie jinsi nitakavyopata. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672 ama 0721 777 388, 0721 777 388. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji kwa muda wako na kwa mtazamaji wetu, bila shaka hakuna refu lisilokuwa na ncha. Hii ni Tales by Nelima, mimi naitwa Edith Nelima.